Baba Levo ndoto zake zimeshatimia kupiga picha na wasanii wakubwa Tanzania.
Unasema?
Huko na Diamond, huko na Harmonize.
Unasema?
Hiyo ni ndoto ile. Yes.
Kwa hiyo Baba Levo ndoto imetimia.
Imetimia. Chawa wa kwanza kutimiza ndoto zake kwa wasanii watatu. Kwa Alikiba anaye picha, Harmonize anaye picha, Diamond anaye picha. Mwijaku hivyo hivyo.
Nimeona comment au maoni mbalimbali kwamba jamani, itapendeza kama itatoka ngoma moja Baba Levo featuring Harmonize, ngoma yoyote ile, mashabiki wako tayari kabisa kuipokea.
Iko kitu hakipo. Na hamna collab kati ya Chawa na Harmonize. Kwanza sitaki tuzungumze sana kati ya Chawa na Harmonize hapa.
Kwa hiyo hakuna collab hapo.
Hamna collab na haiwezi kutokea hiyo collab. Harmonize hajawa chizi kiasi hicho, hawezi kutoa collab na Chawa hata siku moja.
Itokee remix ya Baba Levo na Harmonize.
Haiwezekani kutokea hicho kitu.
Ile ame.
Sio kweli.
Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.
Yes, bwana, unaambiwa mambo ni moto, mambo yapo ni fire kinoma noma kwenye PTVTanzania. Nikaona nikuletee hapa ama nikusogezee mpendwa wako mpendae, meneja huyo, meneja Dingano aliyejaa madini, aliyejaa dingano zake, aliyejaa uchambuzi yakinifu kabisa. Na leo anakwenda kuzungumza baada ya Baba Levo B Levo Ba kutoka Kigoma kuposti kwenye Instagram yake picha hiyo mtazamaji, nimekuwekea pembeni hapo kama mnavyoona, kushoto hapo, kama mnavyoona yupo Rayvanny, kuna Muhindi hapo, lakini pia yupo mwanamuziki Harmonize maarufu kama Konde Boy akiwa kwenye tabasamu kweli kweli, na wa mwisho kabisa ni Baba Levo. Nikaona nimcheki hapa meneja Dingano ameonaje kwa mara ya kwanza kabisa wasanii hawa wawili Rayvanny, B Levo Ba, lakini pia Harmonize kukutana kama hivi. Bwana meneja Dingano, habari ya saizi?
Fresh.
Kama kawaida. Naona mambo ni moto.
Pia.
Mambo ni moto huko.
Mambo gani?
Nadhani umeona Baba Levo, B Levo Ba, chawa huyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Baba Lao ameposti bwana kwenye Instagram yake kwamba jana nimekutana na Konde Boy. Amekuwa mtu safi sana siku hizi.
Nimependa.
Umefurahi?
So wameomba picha? Wameomba picha, safi, napenda. Aliomba picha hapa simapua kama mimi. Yaani Harmonize aombe picha kwa Mnyamwezi aombe picha kwa Baba Levo. Sio kweli, hao wamekutana. Baba Levo kwa nada kweli mwanangu huyo hapa. Na sio ameandika hapa kwamba nimekutana na Harmonize sasa hivi mtu safi, yuko poa yani.
Kwa hiyo hakuna collab hapo.
Hamna collab na haiwezi kutokea hiyo collab. Harmonize hajawa chizi kiasi hicho, hawezi kutoa collab na Chawa hata siku moja.
Itokee remix ya Baba Levo na Harmonize.
Haiwezekani kutokea hicho kitu.
Ile ame.
Sio kweli.
Wewe utamani Harmonize kufanya kazi na Baba Levo?
Kitu. Natamani wapige pige tu mapicha kama hivyo fresh, yanamwagika Insta, sio mbaya.
Baba Levo mwenyewe anasemaje kuhusu kufanya kazi na Harmonize?
Vile vile ana sidhani kama atakuwa na ndoto, na kama ana ndoto hiyo basi haiwezi kutimia.
Harmonize hajaomba collab na Baba Levo?
Inawezekana ameomba, lakini Harmonize hawezi kufanya huo ujinga. Yes.
Maana Harmonize yupo kwenye tabasamu kweli kweli, labda kuna maneno mazuri ambayo ameambiwa na Baba Levo.
Tabasamu na furaha ile sehemu iliyokuwepo pamoja na ile picha. Lakini mambo ya kazi kila mmoja kimpango wake.
Nimeona comment au maoni mbalimbali kwamba jamani, itapendeza kama itatoka ngoma moja Baba Levo featuring Harmonize, ngoma yoyote ile, mashabiki wako tayari kabisa kuipokea.
Umeshasema comment za mashabiki, sawa bana?
Ni mashabiki hao ambao wanatamani kuona kazi ya pamoja Baba Levo na Harmonize.
Umeshasema comment za mashabiki.
Hao ndio mashabiki hao.
Harmonize hatoi muziki kwa sababu ya comment. Harmonize hatoi muziki kwa sababu ya furaha ya mtu. Anatoa muziki kwa sababu ya kazi yake na watu kitaa wa enjoy. Hawezi kutoa muziki kwa sababu ya kundi tu la watu tunahitaji kitu fulani.
Comment sio kundi.
Ndio kundi la watu hilo. Kwani comment ziko 5,000? Hizo comment kazi hapo ziko 100 tu au 80, 50. Sawa, nimekuambia hivi. Konde Boy, Konde Music. Sawa bana. Hawezi, sawa bana, kutoa ngoma na Chawa. Iko kitu hakipo. Na hamna collab kati ya Chawa na Harmonize. Kwanza sitaki tuzungumze sana kati ya Chawa na Harmonize hapa.
Sasa mbona wamekutana?
Si nimekuambia mkutano umepiga picha umefly. Kwa nini ukutana na Baba Levo upige na picha? Wewe ukutana na Harmonize upige na picha. Mara ngapi unakutana na Harmonize?
Ufurahi, ya furahi. Si ndio maisha yanaendelea? Yes. Kwa hiyo maana yake wewe ukifanya kama siku leo umeenda Konde Village pale umemoja Harmonize, wewe ufanya kazi wa Harmonize. Wewe umeenda pale kikazi. Imeisha. Kila mmoja anafanya mambo yake, si ndio? Yeah, wale wamepiga picha, wamekutana sehemu ya starehe, imeisha. Kila mmoja anafanya mambo yake. Ndio maana nimekuambia sasa hivi ni mtu smart mzuri. Amependa jinsi alivyokutana naye kwa sababu ameokota.
Baba Levo anafurahia tu.
Na sehemu ukiokota lazima ufagilie. Kwa nini Baba Levo lazima afurahie.
Baba Levo.
Baba Levo ndoto zake zimeshatimia. Kupiga picha na wasanii wakubwa Tanzania.
Unasema?
Huko na Diamond, huko na Harmonize.
Unasema?
Hiyo ni ndoto ile. Yes.
Kwa hiyo Baba Levo ndoto imetimia.
Imetimia. Chawa wa kwanza kutimiza ndoto zake kwa wasanii watatu. Kwa Alikiba anaye picha, Harmonize anaye picha, Diamond anaye picha. Mwijaku hivyo hivyo.
Kwa hiyo Baba Levo ameona mambo yasiwe mengi.
Sasa unaona Mwijaku anaokota maokoto kila akikutana naye. Sasa Baba Levo kwa naye siokote. Na Baba Levo ninavyomjua mimi. Wewe. Kilandage vipi Kilandage? Unanyachaje? Ah bwana Baba Levo bwana. Anamtia 200,000 300,000 pale. Au 500,000 anapita hivi. Safi kabisa, napenda.
Wengi wanasema kwamba huenda Baba Levo akawa ametumwa kwenda kumvuta mvuta Harmonize aanze kusogea kule.
Harmonize mara nyingi ukitumwa yeye anakutumia. Alitumwa Mwijaku na akamtumia, sasa hivi amerudi anamtumia. Yes. Huyo ndo Harmonize. Anajua kucheza na adui, anajua kucheza na mtu ambaye anampa maslahi. Alitumwa tukamtumia. Si alitumwa? Si tutamtumia sasa hivi wenyewe. Na huyu kama atatumwa, tutamtumia. Ishi si maokoto. Yes, na sisi tunapenda kwani hatuna bifu na mtu. Hata Baba Levo akasema aje Konde Gang, aje tu.
Levo ba.
Anakuja tu fresh burudani, maisha yanaendelea. Yes. Hatuna bifu na mtu. Sisi kwetu hatujafundishwa kugombana na watu. Tumefundishwa tu mtu kimkataa mkatae. Basi sio kugombana naye. Au mwambie ukweli, maisha mengine yaendelee. Akikasirika, asivyokasirika, maisha yataendelea. Yes, lakini hamna collab kati ya Chawa na Harmonize. Toa hiyo sentence. Harmonize ana makolabo na Nicki Minaj huko huko Ulaya Ulaya huko. Unaona nyudisho kwa Chawa? Sibonge sema ana collab na watu wengine. Ile picha tu ame happen nini fresh, maisha yanaendelea.
Wewe ni picha tu hiyo.
Collab hamna pale. Hatuna utaila huo sisi wa kutoa collab na mtu kama yule.
Kwani kuachia kazi ya pamoja kati ya Harmonize na Baba Levo ni utaira huo?
Sana. Vibaya mno.
Kwani wale sio wasanii?
Ah, Chawa na mipaka yake bana.
Kwani Birevo ba sio msanii?
Ah ah. Sasa mwenyewe anakuambia Chawa wa Diamond. Yeye msanii, sasa angesema mimi msanii wa Diamond, yeye msanii kwa sababu ya usanii pale. Yeye ni Chawa Blue. Ploma anakwambia. Sio msanii wa Diamond, ni Chawa wa Diamond anakwambia Baba Levo. Na anaishi vizuri tu, sio mbaya. Maisha yanaendelea.
Okay. Wewe ni chawa tu pale.
Yeye ni Chawa na anaishi vizuri.
Okay.
Yes.
Mambo ni mazuri sana haya.
Sana kabisa.
Labda umeonaje Harmonize amesemaje? Harmonize amezungumza nini sasa baada ya kukutana na chawa wa aliyekuwa bosi wake?
Ni picha tu na kuondoka, azungumze nini?
Harmonize hajasema chochote hapo.
Kichwa chake kinawaza kazi tu za Asia na dunia.
Harmonize hajagusia neno kabisa. Harmonize hajasema chochote hapo.
Hawezi kusema chochote na hatuwezi kuwazungumzia machawa.
Ni vyema Harmonize azungumze chochote kwamba leo nimekutana na chawa wa aliyekuwa bosi wangu, chawa wa Diamond.
Harmonize umeshaona anazungumzia watu. Harmonize anazungumzia kazi tu. Azungumzie watu.
Lakini amekutana na chawa sasa.
Picha na amekutana naye imeisha. Ila sio kuzungumzia watu. Harmonize anawaza kazi tu. Wewe ushaona Harmonize anakaa kwenye media anamzungumzia mtu. Wao ndio kila kukicha anamzungumzia yeye. Harmonize akiwa na jambo lake amzungumzie mtu, akiwa na show amzungumzie mtu, akiwa na albamu amzungumzie mtu. Wao ndio wanapata shida ya kumzungumzia yeye, sio Harmonize kuwazungumzia wao. Kweli nimependa picha, maisha mengine yanaendelea. Kazi hamna, kolabo hamna. Kila mmoja anafanya maisha yake na mengine ataendelea.
Lakini wewe ulikuwa unajisikiaje ulipokuwa unaona Baba Levo anamsema Harmonize?
Fresh tu. Mimi mwenyewe ukinizungumzia fresh tu. Nataka nizungumzie kwenye media. Yes.
Ulikuwa ngoja kwanza, ulikuwa unajisikiaje Baba Levo alivyokuwa anamzungumzia vibaya Harmonize? Nakumbuka kuna nyimbo ambayo alishawahi kumuimbia ambayo siwezi kuitaja hapa.
Alikaa kawaza nifanye kitu gani?
Kaachia ngoma.
Fly yake akamtuma akaachia ngoma. Sawa bana. Si kwetu I don't care. Inapendeza zaidi. Si ndo maono yake? Si ndo akili yake ilivyomtuma? Sasa unachukia nini?
Mpaka alitunga ule wimbo.
Hey. Amemzungumzia vibaya, kamtungia nyimbo, kamtukana. Hayo ni maono yake. Huwezi kumchukia mtu. Anapata kula kupitia maneno, anapata kula kupitia matusi.
Wengi walimuona Baba Levo kama alikuwa anatumwa na bosi wake kwamba mtukane Konde Boy huyo.
Yeah, na ameajiriwa kwa sababu ya hiyo kazi. Yes. Na kweli mwisho wa siku sanaishi vizuri. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta ugali wake kwa njia anayojua yeye. Kwa hiyo kama wanatafuta ugali kwa njia ya kumtafuta Harmonize, I don't care. Pimbi iko wapi? Au sio bana? Kamtukana, lakini mwisho wa siku mikono juu, mateka chini. Njia ndo moja tu ya Harmonize. Watu wengine
Okay.
Yes.
Kwa mambo ni mazuri kweli kweli.
Sana, mambo ni bul bul.
Sawa. Labda ukimuona Baba Levo kama hivyo unavyomuona, ukimuona Rayvanny, ukimuona huyo Muhindi na ukimuona Harmonize, labda jambo gani kubwa ambalo umetafakari hapa?
Ama cha kutafakari nimetafakari tu furaha, amani ipo, au sio bana? Wamekutana sehemu fulani, wameenjoy, wamepiga picha, maisha mengine yanaendelea. Yes. Kwa hiyo hamna cha kutafakari zaidi zaidi, kuenjoy tu, maisha yaendelee.
E bwana mtazamaji, na wewe unaweza kudondosha comment hapo chini. Umeonaje hiyo picha hiyo kwa mara ya kwanza kabisa B Levo ba chawa huyo wa mwanamuziki Diamond Platnumz Simba Babalao akiwa kwenye picha pamoja Harmonize huyo unavyomuona akiwa kwenye tabasamu, lakini pia Rayvanny Vanny Boy naye huyo mzee wa Next Level Music akiwa na Harmonize hapo, wote wamekutana, chawa wa Diamond na hao wasanii wawili Rayvanny na Harmonize, wote hao walikuwa chini ya mwanamuziki Diamond Platnumz maarufu kama Simba Babalao. Ndio maana mimi kama PTV Tanzania nikaona nifunge safari kuja hapa gorofani. Kama mnavyoona tupo juu hapa mtazamaji, tupo juu, magari yanaonekana kule chini. Tumefika hapa kwa ajili ya kuzungumza na MENEJA Dingano. Anazungumziaje Baba Levo kukutana na wasanii hawa wawili Rayvanny na Harmonize? Ningependa uzungumze neno moja tu kwa Baba Levo. Labda Baba Levo baada ya kukutana ama kuonana na Harmonize, unatamani kuona Baba Levo anafanya jambo gani baada ya kupiga picha hii na Harmonize? Baba Levo afanye jambo gani kubwa baada ya kukutana na msanii mkubwa kama Harmonize?
Aitumie vizuri fursa.
Eh?
Aitumie vizuri fursa, ikibidi atoe ngoma chap, itaenda.
Baba Levo.
Kama na akili atoe ngoma hata kesho, kesho kutwa itaenda.
Kwa hiyo Baba Levo atumie upepo huu.
Ni moja kiki hiyo kwake. Sasa je?
Ngoja kwanza. Kwa hiyo hapa nani kanufaika kwenye picha hii?
Ni Baba Levo.
Kwa hiyo Baba Levo ndio mnufaika.
Sana. Anatakiwa aitumie hii fursa. Yes.
Achie dude.
Sana, achie dude moja kama mchiriku, kama singeli, kama bongo flava, goma liende. Na itaenda. Na story kubwa itakuwa yeye na Harmonize picha, ngoma kumbe ndio imeenda. Ndio
Wewe unazungumzaje muziki wa Harmonize? Not wa Baba Levo, Baba Levo.
Baba Levo sio mwanamuziki.
Ni nani sasa?
Chawa.
Kwa hiyo Levo basi sio mwanamuziki.
Sio mwanamuziki.
Okay.
Anaimba imba tu kufurahisha mashabiki pamoja na bosi wake, ili mradi naye akipanda stejini bosi wake naye apate cha kuimba imba, lakini kazi yake kubwa ni uchawa. Na anaishi vizuri, sio mbaya. Napenda, shout out Baba Levo. Yes.
Ah, kwa kweli usisahau kusubscribe. Usisahau nani huyu? Kusubscribe. Unabonyeza tu pale ngaranganja tayari. Kwisha.